Tena kufundisha kanisa la siku za mwisho, na katika hili kanisa ninaomba Mungu akusaidie wewe uwe masalia ya wale watu ambao Mungu atawakuta wameishika imani. Biblia inasema, je, nikija nitaikuta hiyo imani? Kwa hiyo wewe uwe ni yule mtu ambaye Yesu akirudi hata kesho atakukuta una imani na utakuwa na kigezo cha kutwaliwa na kumlaki Yesu mawinguni. Katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3, msomaji wangu utakuwa ananisomea mstari mmoja mmoja. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 14. Ufunuo wa Yohana sura ya 3, sorry, mstari wa 14 utaanzia hapo hadi mwisho. Karibu msomaji wangu.
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 14.
Ndiyo.
Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia
Inasemaje? Na kwa malaika wa kanisa lililoko Ng'ong'ona andika,
andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina,
haya ndiye anenaye yeye asiye wa mchongo, mimi si Yesu Kristo aliye amina. Ndiyo,
shahidi aliye mwaminifu na wa kweli,
yeye ndiye shahidi aliye mwaminifu. Biblia inasema amejaa neema na kweli. Ndiyo,
mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
yeye ndiye aliyekuwa ufundi stadi wa kuumba kwa Mungu, pasipo yeye hakuna chochote kilichoumbwa. Ndiyo,
Na yajua matendo yako,
huyu shahidi mwaminifu anasema kila mmoja mmoja hapo uliokaa kichochoroni, chumbani, wapi, anayajua matendo yako. Sema anayajua matendo yangu.
anayajua matendo yako, anayajua matendo yako,
Sema tena anayajua matendo yangu. So you never hide. Huyu anasema anayajua matendo yako. Ndio, endelea msomaji wangu.
ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Anasema hili kanisa la mwisho la Laodikia la Ng'ong'ona sio baridi wala sio moto. Ehe.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Anasema ungekuwa heri kama ungekuwa barafu, ungekuwa heri kama ungekuwa moto.
Basi kwa sababu una uvuguvugu,
Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto,
wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
nitakutapika utoke katika kinywa changu. Sijui kama unaelewa maana ya matapishi. Hivi ukitapikwa kama matapishi yanaweza kweli kurudi kwenye kinywa cha Mungu tena? Anasema kwa sababu huu moto wala huu baridi nitakutapika. Na mahubiri ya leo yamkini si kwa ajili ambao hawajaokoka, ni kwa ajili ya wale waliookoka, waliokuwa na imani lakini ni vuguvugu. Leo ndo nazungumza nao, useme ninaendaga kanisani. Yamkini unaenda kanisani lakini wewe ndio kanisa la Laodikia. Yamkini ni mimi niliokaa hapa au hao waliokaa hapa, wote yanawahusu. Leo sizungumzi na mtu asiyempokea Yesu. Nazungumza na kanisa la siku za mwisho, mimi si mimi na wewe. So tega sikio lake, listen to me very carefully and God will help you. Endelea msomaji wangu.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri,
Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri. Ili kanisa la siku za mwisho lina utajiri Bwana. Ukienda kanisani kuna malumalu, kuna full set ya vyombo, kuna PA systems. Pale hawaji na Biblia, maana kuna TV, wanasoma maandiko kwenye TV. Ili kanisa ni tajiri, halina shida. Sio yale makanisa ya zamani watu wanasalia kwenye miti, lakini wana nguvu za Mungu. Ili kanisa ni kanisa tajiri. Wewe wenyewe unaangalia kule kanisani, mkitisha mchango, mtu mmoja anasema tu mimi nitatoa milioni 50. Lakini je, anatoa milioni 50 ni vuguvugu au ni moto? Hebu tuendelee kusoma msomaji wangu.
nimejitajirisha.
Hawa watu wanasema tumejitajirisha Bwana. Wewe mchungaji utusumbue, unakemea kemea dhambi wakati tunakupa hela ya posho hapa. Usitusumbue. Leo nimekuja kukukera na utakeleka, lakini utapona katika jina la Yesu.
Amen.
Hey!
Amen.
Kuna mtu mmoja nasikia mahali hapa neno la Bwana. Hawa watu wanasema tumejitajirisha. Muda mwingine matajiri wanasema kama huyu mchungaji hataki kusikia tunachosema, hatutatoa sadaka, hatutatoa mafungu ya kumi. Usitoe tu. Kwani Yesu hakuja kwa ajili ya matajiri, anasema nilikuja kwa ajili ya masikini, na alikuja kuhubiria injili masikini. Kwa hiyo lazima uwe masikini wa roho. Achana na utajiri wako wa dunia usio utajiri wako wa rohoni. Rohoni lazima uwe masikini kila siku, una kiu kila siku, una shauku kila siku. Endelea msomaji wangu.
Wala sina haja ya kitu.
Hawa watu wanasema hatuna haja ya kitu.
No.
Tulishaokoka enzi za Moses Kulola.
Yes.
Tulishahubiriwa injili na kina Mwakasege mwaka wa 80.
Yes.
Wewe utatuambiaje mchungaji kijana? Ni kijana. Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na milele. It's not about the past sins, it's about the present sins.
Amen.
Kwa sababu saa ya wokovu sio mwaka 80, saa ya wokovu ni sasa. Msomaji wangu, endelea mbele.
Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge.
Nao hujui ya kuwa wewe unasema mimi ni tajiri nimejitosheleza, lakini hujui kuna mtu huko hapa yamkini una pesa sawa, lakini maisha yako ni ya taabu. Una pesa sawa, lakini unanigwa usiku. Una pesa sawa, lakini unateswa na mizimu ya ukoo wako wa Kichaga, wa Kinyakyusa, unateseka. Wewe ni mnyonge sana.
Yes.
Shetani akikuangalia anasema sawa, nimekupa pesa, lakini nitakutesa hadi siku yako ya kufa.
Yes.
Msoma msomaji wangu.
Na mwenye mashaka.
Anasema umejaa mashaka. Angalia mtu anaenda kanisani lakini amejaa mashaka. Yaani aishi kitu kidogo kidogo, usiwe na haraka. Leo nimesema, leo nazungumza na watu wa kanisa la siku za mwisho. Ana mashaka, mtu amejaa mashaka, hana uhakika. Ngoja nikwambie, wewe mtu aliyekuwa kweli ana uhusiano na Mungu, hata leo aambiwe nitakutwaa, hana hofu. Hata itokea ajali aanze kupiga kelele mama yangu, anamwambia Bwana, mapenzi yako na yatimize. Maana Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana.
Yes.
Kwa hiyo kitu cha msingi ni wewe ushirika wako na Mungu, na Biblia inatuambia vizuri sana. Biblia inazungumzia kwa habari ya watakatifu walioko duniani. Biblia inasema hao ndio ninaopendezwa nao. Soma zaidi msomaji wangu.
Na maskini.
Anasema unajiona tajiri, lakini Mungu anakuona wewe masikini, umechoka, umepigika. Na hata wengine leo injili hii hamtaki kusikiliza, maana hata moyo wenu unasema hebu funga funga, hebu vaa earphone. Hamna cha kuvaa earphone, nisikilize. Kwa sababu leo nimetumwa na Mungu kukusaidia. Hatuwezi kuwa na kanisa linasema ni kanisa, lakini sio kanisa, ni vituko tu. Kwa hiyo nisikilize vizuri sana. Una hela, hela yako kaa nayo. Mimi sijaja, na bahati nzuri mimi sijaja kuitisha sadaka. Tangu jana nimeitisha sadaka ya mtu hapa?
Hapana.
Ninapiga injili kwa pesa yangu mwenyewe. Wewe kazi yako unisikilize uende mbinguni. Ndio nina shida na wewe hapo tu.
Yes.
Hebu nirudie hapo kidogo.
Na maskini
Wewe unasema ni tajiri lakini maskini.
na kipofu.
Ni kipofu, maana hujui njia kuiendea. Yesu ndiye njia, kweli na uzima, lakini umekuwa kipofu, huoni wewe. Leo nimekuja kufungua macho yako.
Amen.
Nasema leo nimekuja kufungua macho yako.
Amen.
Nasema tena nimekuja kufungua macho yako ili uweze kuona sawa sawa, uweze kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyafanya.
Amen. Yes. Yes.
Mungu aondoe matongotongo katika macho yako.
Yes.
Mungu aondoe matongotongo ya kupenda mali kuliko kumpenda yeye.
Yes.
Biblia inasema atafananisha huyu mtu na tajiri, maana tajiri ni kazi ngumu sana kupenya katika tundu la sindano kuokoka.
Yes.
Kwa hiyo nataka nikwambie siku ya leo Mungu amekuletea ujumbe. Endelea, malizia hapo.
Na uchi.
Anasema wewe u uchi na kipofu. 18.
Nakupa shauri.
Sasa na mimi leo nakupa ushauri niliopewa na Yesu nikuletee.
Yes.
Unataka kusikiliza? Hebu tusikie sasa ushauri.
Ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
Ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Unaelewa? Kusafishwa kwa moto. Hakuna dhahabu inayokuwa safi isipopita kwenye moto.
Yes.
Ni kweli wokovu muda mwingine unaweza ukaokoka na mambo yakawa magumu, lakini ndio unapita kwenye moto unakuwa dhahabu safi.
Yes. Yes.
Ni kweli muda mwingine yule sponsor aliyekuwa anakusapoti chumba cha kukaa, yule mume wa mtu atakuacha baada ya kuambia nimeokoka. Ni kweli utapita maisha magumu magumu sana, lakini utakuwa ni dhahabu iliyosafishwa kwenye moto.
Yes.
Ni kweli hiyo mizimu utaacha kuiabudu. Ni kweli utaacha tena kwenda kwa waganga kienyeji. Ni kweli maisha yako yatayumba. Ulikuwa tajiri unaheshimika mjini hapa, lakini utaanza kupungua utajiri. Usijali, unapita kwenye moto ili uwe dhahabu safi.
Yes.
Can you go on?
Upate kuwa tajiri.
Anasema nitakusafisha kwenye moto ili upate kuwa tajiri. Misi, kuna utajiri unaotoka kwa Mungu.
Yes.
Mungu mwenyewe pia nao matajiri. Nataka nikwambie, watu wanaamini kwamba mtu akitajirika ni Freemason wamemtajirisha. Ameenda kwa mganga, kwa mtaalamu. Kuna kijana mmoja nilimwombea siku moja. Nilipomwombea mambo yake yalibadilika. Yalipobadilika, watu vijana wote wang'ong'ona walikuwa wanamfuata. Tuambie umeenda kwa mtaalamu nani? Hebu tuambie siri ya mafanikio. Mganga huyo umempatia hapa hapa Dodoma au nje ya mkoa? Sio issue ya kupata kwa mganga. Ngoja nikwambie, Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali yake, utajiri na heshima viko mikononi mwake.
Yes.
Utajiri udumuo na haki pia. Ujue baraka za Mungu hazichanganyani na majuto, wala baraka za Mungu hazina huzuni.
Yes.
Endelea hapo msomaji wangu.
Na mavazi meupe upate kuvaa.
Anataka kukuvisha mavazi meupe wewe. Hayo mavazi yako unaenda kufanyia kafaa mavazi meusi, unateseka kwa ganga kienyeji na kuchanja hadi sehemu za siri ili upate utajiri. Siku moja mwanangu mmoja akaja kuniambia, pasta, kwa kweli nimepitia maisha magumu. Nikamwambia maisha gani? Kasema, pasta, nilichanjwa chale kwenye mdomo, kwenye ulimi, nimechanja chale sehemu za siri, kwenye viungo vyangu vya kiume, nimechanja chale kwenye miguu na kwenye magoti na kwenye kitovu ili nipate utajiri, na utajiri sikupata. Nataka nikwambia kwamba Mungu anataka kukupa mavazi safi.
Yes.
Hataki ujichanje chanje, hataki upate hiyo shida.
Yes.
Endelea msomaji wangu.
Aibu ya uchi wako isionekane.
Mungu anataka kukuvika mavazi mazuri ili aibu ya uchi wako isionekane. Sasa kanisa la siku za mwisho ni kanisa linalotembea uchi.
Mungu anataka kukuondolea uchi, uchi wa kiroho na uchi wa kimwili. Uchi wa kiroho ni upi? Uchi wa kiroho ni mtu nje anaonekana amevaa, lakini mbele za Mungu yuko mtupu. Lakini uchi wa kimwili, kanisa la siku za mwisho linaweza kuvaa uchi kabisa na likajiona limevaa. Watu wanaenda kanisani wamevaa skinny jeans. Mtu anaenda kanisani ameachia matiti yake. Mtu anafanya vitu vya ajabu. Nataka nikwambie, ili kanisa ndio ile kanisa nasema ni vuguvugu, sio moto, sio baridi. Endelea msomaji wangu.
Na dawa ya macho ya kujipaka macho yako.
Mungu amekuletea leo dawa ili upake macho yako upate kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 19, msomaji wangu.
Wote niwapendao mimi na wakemea.
Wote niwapendao mimi. Sema Mungu ananipenda na leo amekuja kunikemea.
Mungu ananipenda na leo amekuja kunikemea.
Sema tena.
Mungu amenipenda na leo amekuja kunikemea.
Kwa hiyo kwa Mungu kukemewa ni kupendwa. Leo hiyo ukikemewa na mtu unasema huyu jamaa ananifuatilia sana, lakini Mungu upendo wake uko katika makemeo. Anasema wote ninaowapenda ninawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Yes.
Leo nataka utubu, leo umpe Yesu maisha yako tena.
Yes.
Leo nataka utubu, leo utengeneze njia zako na Bwana.
Yes.
Leo nataka utubu urejee katika wokovu wako wa kwanza.
Yes.
Leo nataka utubu urejee katika upendo wako wa kwanza.
Yes.
Msomaji wangu, can you go deeper katika verse ya 20?
Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Yesu leo amesimama mlangoni, anabisha kwenye moyo wako, anabisha kwenye moyo wako, anagonga, anagonga. Mfungulie moyo wako aingie.
Yes.
Ehe, anasema akigonga anataka kufanya nini?
Mtu akiisikia sauti yangu
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja.
21.
Yeye ashindaye
Yeye ashindaye katika hili kanisa la Laodikia la Ng'ong'ona la mwisho,
nitampa kuketi pamoja nami
nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi,
katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Yeye aliye na sikio,
22, naomba usome usiboldness, bold the word, likuze.
yeye aliye na sikio
Yeye aliye na masikio
na alisikie neno hili
na alisikie neno hili ambalo Roho kupitia mchungaji wa Kabelege analiambia kanisa.
ambalo Roho ayaambia makanisa. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unisikilize kwa dakika chache, nitahubiri dakika 5, nimeshahubiri hata hapo, lakini nitakazia dakika 5. Kanisa hili ni kanisa la mwisho kabisa. Katika Ufunuo wa Yohana, Yohana anasema kuwa katika maono aliona Mungu, Yesu akimpa maono juu ya makanisa 7. Kulikuwa na kanisa la Efeso. Hili kanisa lilikuwa zuri sana, linampenda Mungu, lakini limeacha upendo wake wa kwanza wa kuhubiri Injili. Na ndio maana hata mimi nimeacha leo kuwa na ibada yangu mle ndani. Ningekaa pale ningepewa sadaka na washirika, lakini nimesema leo naenda kuhubiri mtaani, silipwi chochote, lakini nataka nisiwe lile kanisa la Efeso linaloonywa ya kuwa limeacha upendo wake wa kwanza. Kulikuwa na kanisa linaitwa Smirna, kulikuwa na kanisa linaitwa Thiatira, kulikuwa na kanisa linaitwa Sardi, kulikuwa na kanisa linaitwa Philadelphia, na kanisa la mwisho la saba linaitwa Laodikia. Hili kanisa la saba limebeba picha ya kanisa la siku za mwisho. Haya mambo yote niliyozungumza hapo, ukiangalia kanisani kwako unayapata. Kila nilichokizungumza hapa kinafanania, kwa sababu sisi ni kanisa la Laodikia, kanisa la siku za mwisho. Hili kanisa lilikuwa limeanzishwa na mchungaji mmoja anaitwa Epafra. Epafra ndiye mwanzishi wa hili kanisa huko Efeso chini ya Mtume Paulo. Na bahati nzuri na mimi ninaitwa Epafra Kabelege. Kwa hiyo na mimi najizungumza hapa.
Amen.
Ninachunga kanisa lenye sifa kama hizo.
Yes.
Bwana Yesu asaidie sana. Kanisa hili la Laodikia lilikuwa tayari liliokoka, watu wamezaliwa makanisani. Unajua kuna wale watu waliookokea kwa sababu wamezaliwa Sunday school hapa. Hata ukimuuliza lini uliokoka hajui. Anasema mimi nilizaliwa kanisani, mama yangu alikuwa ananipeleka Sunday school, nikaenda sio nikabatizwa, sio kipaimara, whatever na hivyo mambo yote. Lakini ukimwambia lini ulimpa Yesu maisha yako, hakumbuki, kwa sababu hili ndiyo kanisa la Laodikia. Ni kanisa linalotokana na watu kuzaliwa makanisani, lakini hawamjui Kristo. Ngoja nikwambie, kukaa karibu na msikiti sio kujua Qur'ani. Ninaongea na mtu mahali hapa.
Yes.
Kuzaliwa kanisani, kuzaliwa na mchungaji sio kwenda mbinguni, sio kumjua Kristo Yesu. Kumjua Kristo Yesu ni uhusiano binafsi, ni kukutana binafsi wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kanisa, Biblia inasema sifa yake kubwa ilikuwa sio moto wala sio baridi, ni vuguvugu. Unaweza ukaniambia pasta, inamaanisha nini kuwa moto au sio baridi? Ili Kanisa lilikuwa vuguvugu kwa jinsi gani? Ili kanisa lilikuwa limepoa kabisa, lilikuwa halina haja ya kusikiliza injili tena ya uamsho, lilikuwa halina haja tena ya kukemewa. Ili kanisa lilikuwa linataka mkienda mnakaa mnaimba tenzi za rohoni, kwaya sita zinaimba, kwaya ya kwanza kwaya ya vijana, kwaya ya pili kwaya ya wamama, kwaya ya tatu kwaya ya uamsho, kwaya ya nne kwaya ya uwaki. Zinaanza kuimba pale zile kwaya, zikimaliza pale, lakini mtu bado ana uchawi wake hajaacha, yuko nao. Sasa ndio mimi nimekuja kutengeneza hilo kanisa, ili kanisa la siku za mwisho ambalo mtu anaingia kanisani lakini ilizi yake hajaiacha. Mtu mmoja nilienda siku moja kumwambia habari za Yesu, akaambia tuache tu. Wewe unajua hata mimi sasa hivi ninaishi kwa ajili ya waganga, sasa nitaachaje waganga? Mungu amesema nisaidie na mimi nitakusaidia. Jamani, hamna hilo andiko. Lete Biblia yako nionyeshe sehemu iliyoandikwa nisaidie na mimi nitakusaidia. Ni ujinga mnalisisana huko mtaani. There is no any place in the Bible, no any scripture iliyoandikwa kwamba nisaidie nami nitakusaidia. Haipo. Haipo. Biblia inasema Jesus is a present help. Yeye ndiye msaada wetu wa karibu wakati wa mateso. Hatuna haja ya kutafuta msaada kwingine wala kutafuta msaada kwa mwingine. Sasa hili kanisa ni kanisa lililokuwa limepoa. Hili kanisa linafananishwa na mfu. Ujue ukienda kumwangalia yule mtu aliyefariki, hata kama ulikuwa na ugomvi naye, alikuwaga anakung'onga. Ukienda pale kwenye jeneza kumuaga, hawezi kukung'onga wala hawezi kukusonya tena, maana ameshakufa. Mtu aliyekufa hana any reaction, hawezi kufanya chochote. Hili kanisa limekufa japokuwa linajiona liko hai. Hili kanisa ni maskini japokuwa linajiona ni tajiri. Hili kanisa ni dhaifu japokuwa linajiona lina nguvu. Hili kanisa ni nyonge japokuwa linajiona lina uwezo. Hili kanisa ni kipofu japokuwa linajiona linaona. Yesu atusaidie sana. Sasa hili kanisa watu walikuwa wanavaa wanapendeza wakienda makanisani. Kila mtu Jumapili amepigilia mpalo. Watu wamevaa suti kama vile usalama wa taifa. Wamama wamepiga vitenge vile vya waksiva shilingi 50,000 kutoka Kongo, wameupala kiatu hicho huko kizuri cha mchuchumio, lakini hili kanisa limekufa. Ukiwaambia watu ombeni dakika 5, wanaanza kupiga miayo. Ukiwaambia watu jamani, sasa tunaingia kwenye maombi ya kufunga, kanisani unawakuta watatu, watu wote wako busy na biashara. Ukiambia hili kanisa jamani, sasa ni muda wa kuimba, tunasikiliza kwa, ukiambia tu kuna mazoezi ya kwaya hadi usiku wa manane, utawakuta kanisani wamejaa. Lakini ukiambia saa 8 ya usiku tutakuwa na maombi maalum ya kuombea kanisa, hauwezi kumkuta hata mmoja. Hili kanisa ni vuguvugu, linapenda kusisimuliwa mwilini tu, lakini roho zao zimekufa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Sasa jiulize, nazungumza na leo, sizungumzi na kanisa Majengo wala kanisa taasisi. Ninazungumza na kanisa wewe unaonisikia. Hali yako kama Mkristo ikoje? Leo Yesu akirudi ataikutaje akili yako ya kiroho? Leo Yesu akija atakutaja hali yako ya kiroho? Je, leo unaweza kumpinga shetani akakimbia kweli? Je, leo ukivamiwa na nguvu za giza hapo ofisini kwako, je, unaweza kumpiga shetani? Siku moja mtu mmoja alikuja Ujasi, alikuwa na duka kubwa pale Ujasi, akanifuata akaniambia, Pastor, kila nikiingia kwenye duka langu kichwa kinaniuma, kinataka kama kupasuka. Nikamwambia kwa nini? Kasema sielewi, alafu nasikia kama sauti zinaniongelesha hivi, zinanisemesha kushoto na kulia. Nikamwambia hilo duka ni la nani? Duka lenyewe sio la kwake, la kurithi. Kwa hiyo huyu aliyekuwa na hiyo anamwagia damu za wanyama, yeye kalisi tu. Mtoto akawa anapata shida, watoto wake wote huyo mzee wakawa wamevurugukiwa na akili. Sitaki kutaja jina la nani, wewe mwenyewe unaweza ukaotea. Lakini katikati ya mji huu hali ilikuwa mbaya, anaumwa kila siku. Akaja kanisani, nikamwombea, nikamfungua, nikamwambia alete kitu kimoja cha dukani kwako, nitaomba kwa niaba ya duka lako, na hiyo hali ikakoma. Sasa huyu mtu anajiita ni Mkristo, lakini bado anaonewa na nguvu za giza. Kama unaonewa na wachawi, unaonewa na waganga, unaogopa ukisikia huyu mama ni mchawi unakatiza njia nyingine, wewe sio Mkristo. Wakristo ni majasiri kama simba. Hebu niangalie nilivyo na ujasiri. Hatujifichi, tunafichuka.
Yes.
Hatujifichi behind the scene, tunatokea on the front. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona unaogopa nguvu za giza, oh, ile frame bwana, ile frame imeshindikana. Ukipangisha pale unapata hasara. Wewe unawezaje kupata hasara? We are the game changers. Sisi tukiingia sehemu yenye hasara tunaleta faida.
Amen.
Tukiingia sehemu yenye giza tunaleta nuru.
Amen.
Tukiingia sehemu haina furaha tunaleta furaha.
Amen.
Tukiingia sehemu kuna Kukataliwa tunapata kibali.
Amen.
This is how the Christian must live. Huo ndio Ukristo. Ukristo sio kuimba tenzi za rohoni. Ukristo sio kubeba vitabu vya mwimbieni Bwana. Ukristo sio kubeba Biblia si kubwa kubwa. Kubwa utasema kwamba Biblia si ni box la sabuni. Huo sio Ukristo. Ukristo sio kuweka sanamu kwenye nyumba yako.
Yes.
Sema pasta ubiri.
Pastor Ubili.
Sema tena pasta ubiri.
Pastor Ubili.
Hivi unawezaje kuomba kwa kutumia sanamu imekaa pale? Wakati hiyo vitu vingine unahitaji elimu, wewe unahitaji akili ya kawaida. Biblia inasema usiabudu miungu mingine ila mimi. Hii ni amri ya kwanza, tena ni sharti. Hii amri haijabadilika hata katika Agano Jipya. Usiabudu miungu. Wewe unawezaje kuwa na kisanamu pale? Wakati fulani ilikuwa Dar es Salaam, binti mmoja kila siku akija kanisani anadondoka mapepo. Tukawa tunamwambia pastor, huyu binti mwana anadondoka mapepo kila siku, ana changamoto gani? Pastor akasema nendeni leo mkaombe nyumbani kwao. Kufika pale tumeona jamani, tumeona sanamu kama zote, watakatifu kama 20, kisanamu pale kwenye kabati, kisanamu kingine kiko nje kikubwa kubwa, kisanamu kingine kiko kule. Nikasema na haya mashetani yote 9 10. Mdada wa kazi aliyokuwa pale alikuwa ni mchawi, anawaroga mdada wa kazi. Wakati tunaingia pale nikasema katika jina la Yesu, mdada wa kazi akalipuka mapepo. Tukamwambia umetumwa, anasema mimi nimetumwa ili kuja kuikalia hii familia, kuhakikisha hamna binti anayeolewa. Wao wanang'ang'ania kila siku tuolewe tuolewe. Mabinti 6 wa ile familia wazuri warembo, hakuna anayeolewa, lakini wamejaa na vile visanamu pale haviwasaidii. Ngoja nikwambie, Yesu wetu anaongea, sio sanamu aliyokuwa yuko pale naongee.
Yes.
Yesu wetu anasikia, sio sanamu mwenye masikio lakini asikii.
Amen.
Yesu wetu anatembea, sio sanamu mwenye miguu lakini atembee.
Amen.
Yesu wetu anahisi hisia zetu, sio sanamu asiyokuwa na hisia.
Amen.
Naongea na kanisa la siku za mwisho ambalo halijulikani kuwa ni kanisa au sio kanisa.
Yes.
Kanisa lingine limegeuka kuwa kituo cha maombezi. Watu hawamjui Kristo, watu wakienda pale ni maombezi. Wewe kila siku unapeleka kitu chako kwa mchungaji. Hakuna siku ambayo na wewe uliweka mkono wako kwa mtu mwingine. Kila siku unaombewa wewe tu, kila siku unaombewa wewe, kila siku unalipuka wewe mapepo. Ukiona unaenda katika hilo kanisa, toka. Ifike kipindi ujitambue wewe kama wewe, ufundishwe sawa, utatolewa mapepo. Baada ya hapo ukue kiroho, uweze kujisimamia na wewe uweze kusimamia watu wengine, uweze kuombea watu wengine. Sio kila siku wewe unaenda tu baba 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 anakuambia ukija uje na 50,000 ya mbegu, utakuwa mtumwa wa tajiri. Biblia inazungumzia wazi ya kuwa mlisi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Ijapokuwa ni bwana wowote, lakini atakuwa mtumwa katika yote, kwa sababu ni mtoto, japokuwa ni mrithi. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Sasa Biblia inazungumza hivi, inasema tazama nabisha mlangoni, nimesimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua moyo wake, nitakuja na kuingia ndani yake na kufanya makao pamoja naye na kula chakula pamoja naye. Na yeye ashindaye atampa kuketi katika kiti cha enzi. Hakuna mtu ataketi kiti cha enzi akiwa vuguvugu. Hakuna mtu ataketi kiti cha enzi akiwa baridi. Nataka niongee na kijana, kama umeamua kuokoka, okoka. Wazazi wetu zamani walimaanisha mtu akisema ameokoka, ameokoka. Mkristo ni Mkristo kweli. Lakini sasa hivi tunatia maji. Mtu amesema ameokoka, anaenda kanisani, lakini huyo mtu bado ana boyfriend watatu, analala nao, anawapa uroda. Mtu anasema ameokoka, bado ni kijana, anafanya masturbation, anaangalia pornography, kichwa chake kimejaa pornography. Wewe unawezaje kuurithi ufalme wa mbinguni? Hapo kwenye simu yako una password kwenye video, una password kwenye message. Naona kuna mtu mmoja anasema, pastor, mbona unaongea na mimi?
Yes.
Kwenye kompyuta yako una faili maalum, na ile faili maalum imeandikwa usiguse, na umeliwekea password. Kwa nini unaishi hayo maisha ya kijizijizi? Si ubadilike tu leo, uamue kumpa Yesu maisha yako.
Yes.
Hapo mwambie Yesu, tawala simu yangu, tawala kompyuta yangu.
Yes.
Mimi nina udhaifu, lakini chukua udhaifu wangu.
Yes.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Hayo maisha hata sisi tuliyaishi, lakini siku moja tukakimbilia kwa huyu Yesu.
Yes.
Tukasema Yesu yabadilishe maisha yetu.
Yes.
Simu yangu mimi, mke wangu anaishika na hata watoto wanaishika, haina password hata sehemu moja. Mimi nina password ya pesa tu. Sasa wewe password ya account za pesa ndio unaweka. Password kwenye simu hadi kwenye message una password. Unachoogopa kitu gani wewe? Wewe una maadili gani? Wewe ni usalama wa taifa. Upo tu una cha kufanya, akili umejaza ni dhambi, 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 akili imejaa dhambi, ufahamu umejaa dhambi. Ukiingia chumbani kwako unataka mwenyewe kujimaliza.
Mwambie jirani yako anamsikia pasta.
Unamsikia pastor?
Hili kanisa ni kanisa vuguvugu tu. Lakini Bwana leo anasema kila atakayesikia akigonga afungue mlango wake. Yamkini nimezungumza na maisha yako, umekaa hapo na umesikia. Yesu anakupenda, hataki kukuhukumu. Amekukemea leo kwa sababu anakupenda. Anataka kukurudi, anataka utengeneze njia zako ili Yesu atende katika maisha yako, ili afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tazama, siku ile Yesu atakuja kama mwizi, hakutakuwa na muda wa kurekebisha njia zako. Saa iliyokubalika ni sasa na saa ya wokovu ni sasa. Mabinti mnaonisikia, vijana wanaonisikia, dunia inapita na mambo yake. Dunia will never offer you what you want, will offer you what you desire. Kuna tofauti kati ya uhitaji na tamaa. Dunia haiwezi kukupa kilicho sahihi, kitakupa kile unachokitamani tu. Lakini Mungu amenituma leo kukwambia ya kuwa yeye atakupa unachostahili. Mpe yeye maisha yako, mpe yeye moyo wako, mpe yeye mwili wako, mpe yeye kila cha kwako, via vyako vya uzazi mpe Mungu, atavitunza.
Yes.
Sema amina kubwa.
Amen.
Sasa umesikia sauti hii na ndani yako umesema, Pastor, umezungumza na maisha yangu. Na kama uko hapa simu yako umeweka password, toa password. Bwana anakuonya kwa mara ya mwisho, itoa password. Na ndio maana simu zenu wengine siku mbili zinapasuka kioo, kila baada ya wiki mbili kioo kinapasuka. Mungu anakuonya vitu ulivyoviweka humo sio vitakatifu. Na ndio maana anakusaidia pasue kioo, at least usiangalie hiyo pornography, at least usiwekeke hizo siri. Lakini uelewi bado kinapasuka tena, unatoa 100,000, 50,000, unaenda kununua kioo unaweka. Leo Bwana kanituma nikwambie, badilisha, toa hizo password, futa hizo video, futa hizo bongo flava. Unasikilizaje bongo flava? Anasema mwaga maji tucheze kama kambale. Unasikilizaje hizo bongo flava ambazo zinaimba matusi matusi? Mwanzo wa nyimbo hadi mwisho wa nyimbo ni matusi tu. Yesu anataka kutubadilisha.
Yes.
Leo tunasema mvua hazinyeshi kwa sababu ya madhambi yetu. Leo tunasema oh, ni mabadiliko ya hali ya tabia ya nchi. Mambo mengine ni dhambi. Kwa sababu ya dhambi Mungu anaweza akafunga anga, lakini watu wakitubu na watu wakililia Mungu ataiponya nchi.
Yes.
Sasa kama umesikia sauti hii na unasema, Pastor, nimesikia neno la Bwana ambalo siku ya leo umelileta. Mimi ndio lile kanisa la Laodikia ambalo sio baridi wala sio moto, niko vuguvugu. Leo nataka nimpe Yesu maisha yangu. Nataka usifanye moyo wako kuwa mgumu. Hebu fungua moyo wako. Hebu leo mpe Yesu maisha yako. Ninakuomba kwa huruma za Mungu, kwa sababu kuna siku itafika utasema ningesikia tena yule mchungaji aje kunihubiria, na hautaweza kusikia. Leo najua umesikia injili mara nyingi na umeupuuza wahubiri, lakini leo ninakuomba kwa huruma sana, hebu badilisha maisha yako. Yesu atakusaidia. Huna haja ya kudanga, huna haja ya kuiba waume za watu. Mungu atakupa mume wako, maana Mungu kila mtu anampa wa kufanana naye. Wa kwako yupo, hajafa, yuko duniani. Na kama akifa kuna mwingine atafiwa na mwingine, afu mtakutana wote, mtakutana wagane na wajane, mtaoana. Huna haja ya kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe sana.